Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
La mijihela tajiri. Sasa hivi Harmonize ana hela, ana zile buku bilionea, anapata mahela, anaondoka vipi pale? Yaani ukae na mtu kwenye kula ndio uondoke. Hata mimi nisingekuwa mwanamke nisingeondoka.
Nasikia waligombana siku hiyo.
Hata wagombane vipi, kugombana kupo, vikombe vinagongana. Unaondoka vipi pale kuna hela? Yaani namna hata wagombane vipi?
Haikushindisha?
Katika kitu ambacho Posh msahau kuhusu kuondoka kwa Harmonize. Harmonize ana hela, ana uwekezaji na soon kuna kampuni anaifungua ya ndala inaandikwa Posh Slippers.
Ah.
Hiyo ni ya Harmonize ya Poshi.
Kamfungulia.
Kweli?
Unaondoka vipi? Posh Slippers zinakuja. Unaondoka na akili gani? Sasa hivi hapo kuna usajili wa mwisho. Wa China wanakuja kufunga. Posh alikuwa China, palikuwa Ufaransa, kutoka Ufaransa kaenda China. Wanakuja kufunga maviwanda. Unaondoka unaondokaje? Mimi hata wale mavyao sijui kina nani wale nani mavyao gani wakanaongea kaachana, nikaona hawana akili, wapumbavu. Hawajui utajiri wa Harmonize.
Hivi wanakuja kufunga ndoa kweli wale?
Yule anamuoa, ilibidi amuoe mwezi wa 8 huu. Lakini ndugu wazazi wa Posh wamesema hapana, mila ni kwenda nyumbani. Kwa ndio maana amesogeza mbele. Haifiki Januari.
Poshi si Mkristo yule.
Anabadili dini, wewe ni hela, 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 hela ni kila kitu mdogo. Mimi hela nikwambia nyoa ndevu, vua nyoa kiduku unanyoa.
Kwa hiyo wewe ukiambiwa unapewa hela ubadilishe dini unakubali?
Yaani mtu anakuja sasa mimi si mwanaume, sasa dini nibadilishe kivipi sasa? Mimi ni mwanaume.
Ah, sasa umesema hela ndugu.
Mimi nazitafuta. Mwanamke kazi yake kutumia hela mwanaume wake. Ndio Mungu amemuumba hivyo.
Kwa hiyo
Lakini wanasema Harmonize ana wivu sana.
Wivu anao kweli, mpumbavu ana wivu. Wewe ukitaka mshike Poshi hivi kabla hujagombana na Harmonize. Wivu anao. Kwenye comedy siku moja nilimkumbatia nikamwambia Mwijaku mwanzo na mwisho wewe swaibangu. Mwanzo na mwisho kumkumbatia. Yaani unamkumbatia Poshi mbele yangu. Na nilimkumbatia hivi kama shemeji hivi. Akanionya, mkumbatie nikiwa mimi sipo. Nikiwepo hivi marufuku.
Kwa hiyo Poshi anaenda kubadilisha dini unafunga ndoa.
Lazima abadili dini. Tena akachagua jina la Rahma.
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 Amekwambia ni jina.
Asa msimu hizi Poshi mwanzo mwisho.
Wewe unaongea na Poshi mara kwa mara? Eh?
Shemeji yangu sasa utaingia kwenye nyumba kama ukiwa na mwanamke. Nyumba ni mwanamke. Sasa mimi namnunia vipi Poshi?
Nakumbuka mara ya kwanza ulikuwa unasema Kajala alivyoingia Maokoto ulikuwa upate. Sasa hivi
Kajala Poshi abani. Mungu kwa kweli Mungu amjalie.
kweli Kajala alikuwa anakubania, lakini
Kajala alisema nipunguziwe malipo. Nilikuwa nachukua milioni 2 nikaa nachukua 700,000. 700,000 ni ndogo. Poshi karudisha milioni 2 ile ile naokota.
kwa hiyo Poshi unamkubali.
Hana roho mbaya. Poshi kikweli katika wanawake ambao hawana roho mbaya, Poshi ana roho mbaya.
Kwa hiyo sasa hivi ameongezeka ongezeka Maokoto.
Milioni 2 imerudi ile
Ah.
Unaipata kwa muda gani?
kwa mwezi.
Yaani ni mshahara kabisa ambao upo.
Harmonize aliamua kunisaidia bwana, kila mwezi wewe nitakupa milioni 2. Aliamua kunipa tu kijana wake.
Kwani unaokota kwa wasanii wangapi?
Sasa wewe shida yako nini?
Ah, mimi nataka kujua.
Mimi naokota kwa wasanii, kwa Mwambino naokota. Kwa Ali umeona kanipa paki, kampuni, kanipa kazi, kanipa kila kitu. Kwa Harmonize nachukua milioni 2. Kwa Mario nachukua milioni 1,700,000. Billnass nachukua milioni 1,200,000. Sawa? Ukija kwa Maua Sama nachukua shilingi 800,000. Unapata? Ukija kwa huyu hapa huyu dogo sasa ndio anachipukia Ibra naye kajipukia kwa sababu digital anapata hela nachukua 700,000.
Zuchu.
Azuchu nilikuwa nachukua 200,000.
Rayvanny?
Rayvanny nachukua milioni. Ila sasa toka amesafiri amerudi sijaanza kuokota.
Kwa Ozu.
Hauwezi kuokota.
Hana kitu.
Anacho lakini bado sijabahatika kuokota.
Mbona kama pesa nyingi unapata it means unaweza kumlipa Masudi Kipanya.
She. Hela ninazopata? Nikiambiwa nilipe na mahakama nalipa, nangoja nini?
Ni kama shilingi ngapi unadai?
Si bilioni 5 mahakama ikiniambia nilipe nalipa.
So unaweza kulipa hiyo
Sasa mimi hela ninazopata napata hela nyingi.
Sema luka luka vyote Baba Levo ameua kwenye swala la mjengo.
Nyumba sio kwa hapa. Naomba nirudie tena, nyumba sio kwa hapa.
Ngoya kasema
Yaani kuonyesha boma, yani hata wewe unaweza kuinuka sasa ukapewa uwanja ukainua boma. Jenga, maliza nyumba. Umeona pale?
Wewe unajua zile video za lini unajua?
Anza kwenye niski. Wewe she, sasa mimi process zote niko naye chawa, nasafiri naye China, najua process zote, najua hadi sasa hivi alipo napajua. Hapa alipofikia sasa hivi napajua, ndio jasho linamtoka.
Bado ni boma mpaka sasa hivi.
Boma. Sasa hivi ndio anajiandaa plaster sasa. Sasa ujenzi ndio unaanza hapa. Nikamwambia kule kote ilikuwa kelele, plaster.
Ndio shughuli ile
Plaster.
Sasa sikia kama ni boma limefikisha tu B sasa hivi.
Nisikilize. Asa B wapi ne kenge yule B utafikia B fikiri kwa hapa. B. Wewe tofali moja shilingi 1000, piga mahesabu mfuko. Mimi nimejenga mfuko shilingi 18,000, yeye amejenga mfuko shilingi 10,000. Huo ni tofauti hiyo.
kubwa.
Mimi nimejenga mfuko wa simenti 18,000, yeye amejenga mfuko wa simenti shilingi 10,000. Nondo shilingi 18,000, yeye amejenga nondo shilingi 7,500. Utanifanisha naye?
Kakataa kusema na nyumba inapojengewa iko nyumba sehemu gani ile nyumba?
Sasa sitakutaja, nitamuulia exclusive.
Lakini hii inaonyesha jinsi gani kazi yenu ina heshima. Wewe una mjengo wako.
Na ndio maana mimi nataka waendelee watu wajue sisi machawa. Tusiwashtue watu waendelee si walikuwa wanatudharau. Wale walikuwa wana comment ujinga sasa hivi wanakuja comment. Mimi na golfani kinyesi kinaanguka chini. Wewe unahangaika na nyumba Mburahati huko, sijui uko Mburahati unapambana na kupanga.
Yaani na hii tunawafahamu hawa machawa wanaochipukia chipukia, tunaonyesha kazi inavyofanywa.
Kwa hiyo ile nyumba iko Kigamboni ile.
Atakwambia mwenyewe sasa, nitamuulia exclusive chao kidogo naende mjini.
Exclusive ya wapi sasa?
Si yeye akitaja eneo lake.
Wakati anakufuata kukuambia bana mimi nataka kujenga, wewe kauli yako ilikuwa
Aliniomba ushauri, nikaambia jenga gorofa, acha umaskini. Usijenge nyumba ya chini, itakuwa kama godown. Ukijenga nyumba ya chini haina tofauti na godown. Yaani ukiona mtu kajenga nyumba ya chini, huna tofauti na godown. Ukizidiwa maisha, unaita watu wa kuhitaji mzigo kali yako, unaambia ikeni vitu. Wanaweka. Sasa gorofa huwezi kuita watu. Kwa sababu gorofa haiwezi kuwa godown. Lakini nyumba ya chini inakuwa godown kwa sababu bati utaweka refu hivi. Sana sana utajibana, utasema tuweke hidden roof zile, mnaita hidden roof. Lakini bado godown ni godown. Godown ni nyumba ya chini yoyote kama kanisa.
Okay.
Kwa hiyo nikamwambia usijenge godown, jenga gorofa. Akaambia sawa, najenga gorofa. Ajenga gorofa.
Na akasema amechukua kabisa engineer kutoka serikalini.
Serikalini wapi bwana, injili gorofa sio kwa hapa. Nimemwambia tulia sasa hivi, jasho linamtoka.
Nyumba yake na mabafu 27 mida.
Mabafu 27 anakunya kupe.
Kwani mabafu ya kuja si ni kuoga?
Mabafu kuna bafu na choo, anakunya kupe. Maana usema anakunya kupe ndio na mabafu 27. Matako yenyewe anayo kunya mabafu 27. Ni vipi? Yeye atulie, chumba kina nyumba yake ina vyoo vitatu. Public master mbili, nyingine public.
So ramani yote unayo wewe.
Sasa mimi ndio sana akili ya kuchora ramani. Ramani nimechora mimi hapa. Na nilimwambia juu atakuweka bati, nikamwambia weka rooftop juu, weka rooftop, weka garden. Eka muumize bosi wako Mwambino. Unajenga nyumba kuliko bosi wako. Na ule hana muda mwingi anafukuzwa kazi.
Kweli? Kwa sababu gani?
Unaweza kujenga nyumba kumzidi bosi wako. Mimi nimejenga gorofa, ALIKIBA na gorofa, atanifukuzaje?
Ana magorofa.
ALIKIBA na ukata hili hapa Tabata. Kwa hiyo hali haiwezi kunifukuza. Yule anajenga gorofa, tajiri yake hana nyumba hata moja gorofa. Ana nyumba za Sinza kama za Mburahati. Nyumba zinavuja kukiwa na maji. Bosi wake saizi anapapatika kujenga gorofa, ameamua kuvunja upande, apandishe juu ionekane na gorofa. Kaambia cha ujuaji, usijenge nyumba kumzidi bosi wako.
Okay.
Kaka kutembea South Africa, nimeenda kumuona mwanangu anabeba mitoi. Jenga nyumba gorofa, sema hii nyumba ya mtoto wangu, nyumba ya nani kama sisi.
Hivi Mwijaku, kuna siku uliposti clip ya ALIKIBA akiwa na mdada anamlisha keki. Ukasema ndo shemeji yako mpya unataka uokote sana sasa hivi.
Nani yule Fadhila? Ah, Fadhila naokota. Mimi sijui kama shemeji yake, lakini Fadhila mimi kwake naokota. Anaitwa Fadhila. Sijui mimi sijui kama ana mahusiano nayo vipi, ila Fadhila mimi nikutane naokota.
Wana mahusiano. Yule ni wa wapi yule?
Ah, Mnyarwanda yule. Sio Mtanzania, Mnyarwanda.
Sio Mtanzania.
Hana kwanza hana roho mbaya. Fadhila
Anaishi hapa.
kanyoka. Ah, hapa anakuja mara moja. Akija hapa anafikia jua lilotana, anakaa miezi yake mmoja, miezi miwili, ana project, ni mfanya biashara, ana kampuni kubwa ya kusambaza sabuni. Kesho tena naanza kuzipromote sabuni.
Unaanza kupromote wewe.
Naanza kutaziona kesho nazipromote sabuni, nimepewa ubalozi. Na kwenye gari mule zipo.
Na ALIKIBA ndo alikupa huo mchongo.
Nikuwaonyesheni. Niwaonyesheni.
Tuonyeshe.
Sabuni zipo kwenye gari mule buti.
ALIKIBA ndo alikupa huo mchongo.
Kaniambia kuna kazi utapewa.
Mimi na swali moja la mwisho tukimalize kabisa Mwijaku. Ni hivi kwa mfano ikitokea kutokana na clip ya Whozu ambayo alipost juzi kati akionekana akimshuti Ndaro akiwa na mzazi mwenzake ambaye ni Tunda. Kwa upande wako wewe unaweza kufanya kitu kama hicho?
Yaani kumshuti ex wangu ambaye tayari ame move on.
Ana mwanaume mwingine.
Mimi ex wangu namuombea laana kila siku. Mimi siwezi. Sikuficha. Ah, moyo kila mtu ana moyo wake.
Kwa nini unamwambia ana?
Hasa mtu nilikuwa nampenda, kwa palafu leo nikuombee mema, nimekuwa mkweli. Mimi nipate mganga.
Kweli.
Yaani niambie huyu anaua.
Siri yako.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila.